Tunasema pengine inaweza isitokee kizazi hiki cha hawa icons wawili ambao tunawatazama sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kwa sasa.
Kweli.
Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba.
Mm.
Sijui wewe mwana SNS utakuwa na mtazamo gani, utatuambia hili wewe mtazamo wako ukoje. Lakini leo tunasema tunajaribu tu ku throwback.
Yes.
Tuzungumze kidogo lakini tuangalie, je, ni kweli vitakuja kutokea vizazi ama wasanii ambao watakuja kuwa na nguvu na kudumu kwa muda mrefu, wasanii ambao watakuja kuwa na teams kama timu walizonazo sasa hivi Alikiba na Diamond Platnumz, na zikaishi ama zikafanya haya ambayo wanayafanya Diamond na Alikiba.
Mm. Mm. Yeah. Yani kuwa na nguvu lakini pia na kudumu kwa muda mrefu.
Yeah.
Tumeona zamani mtu kama Mr Nice alikuwa na nguvu sana, unajua si, lakini hakudumu kwa muda mrefu, amekuja akapotea.
Yeah.
So tunauliza sasa, je, kutakuja vizazi wasanii ambao watakuwa na nguvu lakini pia na kudumu kwa muda mrefu?
Yeah.
Mm.
Tumetazama safari zao wote, unajua walianza na nyimbo ambazo of course ziliwapa nguvu sana mwanzoni.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Tushamshuhudia Diamond akianza na mwanzoni na Nenda Kamwambie, Mbagala, ni nyimbo ambazo zilimleta na kumintroduce kwenye game, si ndio?
Mm. Yani ni kweli kabisa. Tunashuhudia wakati ule jamaa kabla kutoa Kamwambie alitoa ngoma mbili tatu hapa, alimba na Robbie Jones ngoma fulani hivi ya kawaida kama unakumbuka, akatoa ngoma moja ya kurap Jisearch, lakini ilikuwa ni kawaida, yani ilikuwa kama vile mwanzo, lakini baada ya kutoa Kamwambie, mimi nakumbuka siku hiyo natoka shule, niko darasa la 7, unajua natoka shule nimeingia home, afu nikaingia ground kucheza mpira.
Yeah. Jisearch, yeah. Haikufika mbali, haikufika mbali.
Kuna mwanangu mmoja ananiambia, mwanangu, kuna msanii fulani huyo sijui nani ametoa ngoma inaitwa Kamwambie.
Enzi hizo hajulikani Diamond.
Ananiambia ngoma kali sana hiyo mzee, hivi na hivi na hivi. So mimi kwa sijaisikiliza. Baada ya pale ikabidi sasa niende nikatafuta sehemu husika nikaisikiliza. Kiukweli kwa mara ya kwanza naisikiliza ile ngoma, Chris, huwezi amini, niliipenda. Umeona? Na mtaani iko nyimbo ya taifa, rafiki yangu.
Yeah.
Kila mtu.
Sawa, lakini Alikiba vile vile tunakumbuka nyimbo ambazo zilimpa maarufu ama zilimweka zaidi kwenye chart ni Cinderella, nyimbo kama Cinderella, lakini kuna nyimbo kama Mac Muga, umeona, ni nyimbo ambazo zilikuwa kubwa kipindi kile, and of course hata sasa hivi bado unaona hata akienda kwenye majukwaa akiziperform ni nyimbo ambazo zinashika hisia za watu wengi sana.
Mm. Yeah. Yeah. Makmuga, yeah. Mm. Yeah. Yeah, ni kweli, ni tukizungumzia nyimbo kama Cinderella mwanangu, kiukweli ilikuwa ni, unajua kutoa ngoma alafu ikawa nyimbo ya taifa ni kazi kubwa sana.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana. Yaani kutoa ngoma kubwa alafu kila mtu akawa anaimba ilikuwa ni ngumu sana. So tunaona Alikiba alitoa Cinderella hiyo hapo na ilikuwa ni ngoma nzuri mzee. Mimi kwa nikisikiza ile nyimbo, yani ule ujumbe ilikuwa na uchukulia kama vile mimi sasa ndio yamenikuta yani na uvaa husika ya ule wa maudhui ya nyimbo yani.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka kipindi kile hata Cinderella, hata Nenda Kamwambie, watu walikuwa wanazitumia sana kuwatongozea watoto wa kike na nini, watoto wa kiume.
Mm. Ulitumia nini mwanangu?
No, mimi naongea hivyo kwa sababu kuna nishashuhudia hiyo, nina experience hiyo kitu kutokana na baadhi ya watu ambao nimeshaona wakifanya hivyo.
Na hizi nyimbo ilikuwa zina, kwa mfano ikitokea labda msanii amevaa nguo fulani kwenye nyimbo hiyo, lazima mtaani sasa masharobaro wale kipindi kile lazima waige tu yani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni dasi noma.
Na nakumbuka enzi za Usharobaro ndo jina lilikuwa maarufu sana kipindi cha Nenda Kamwambie.
Yeah.
Diamond amefanya kazi kutoka Sharobaro Records pale kwa Bob Junior.
Yeah.
Ilikuwa kubwa sana and of course ilikuwa na make sense. That's why Masharobaro walivuma sana kipindi kile style.
Yeah.
Nakumbuka Diamond kwenye Nenda Kamwambie kuna kile kisweta fulani kakivaa. Sikumbuki vilikuwa vinaitwaje kipindi kile.
Yeah.
Ile ilikuwa ni kisweta ambacho unaweza ukavalia hata shati kwa ndani.
Yeah.
Umu, yani kina wazi humu kwamba unaweza ukakivaa kile, ukavaa shati afu ukakivaa kwa nje.
Yeah, ni kweli.
Umeona?
Yeah. Na kama unakumbuka ngoma yake ile pale, video yake ilikuwa ipo na sister wake Esma.
Yeah.
Lakini kwa watu kipindi kwa hamjui kama dada yake.
Yeah.
Mimi nimejua juzi juzi, yani nilikuwa sijui kama ni Esma Platnumz. Yani sikujua kama ni ndugu wale watu. Nimekuja kujua yani baada ya Diamond ameshakuwa mkubwa yani ndio nikafahamu.
Yeah, of course mtu kama Esma amekuja kupata umaarufu kipindi cha hivi karibuni.
Yani kweli.
Yeah.
Sasa cha ajabu pia katika ngoma ya hii kama Mbagala. Mbagala kama unakumbuka kuna wakati Mondi alikuwa anaruka kwenye, si ni maji yale, si ni uchafu fulani hivi, ni maji jalala.
Yeah, anajaribu kama jalala sijui na maji anaruka
Sasa ile pale style ile mtaani sasa vijana akawa wanaiga jinsi ya kuruka vile.
kuruka na kutembea.
Yeah, kwa ni ngoma ambazo kiukweli hawa watu wawili Mondi na Kiba da ni kuwapongeza sasa.
Yeah. Of course tunasema hivyo kwa nini? Tunawazungumza kama ni watu wenye nguvu kutokana na ushawishi walionao kwenye jamii. Sasa hivi huwezi ukaacha kuutaja mziki wa Bongo Flava bila kuwataja Diamond na Alikiba.
Mm.
Na ni jambo ambalo liko wazi.
Kweli.
Ingawa tunafahamu kuna watu ambao tutaendelea kuwaheshimu daima kutokana wao ndo waasisi wa muziki huu, kama mtu kama Dully Sykes, huyo yeye ni mwasisi wa Bongo Flava.
Mm. Yeah. Yeah. Kama Dully Sykes, ya kweli. Yeah, ni kweli kabisa.
Tunafahamu hilo, lakini tunazungumzia watu ambao sasa wamekuja kuipokea hii game na wakaifanya kwa njia tofauti, wakawa na ushawishi Mkubwa kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi Diamond na Alikiba wamekuwa ni kama ni timu mbili ambazo zinakinzana, Simba na Yanga, umeona?
Yeah. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Na watu wanawachukulia hivyo. Tuzungumze Esco, unafahamu tangia utofauti huu ambao watu wanauamini upo ulivyotengenezwa, sijui ulitengenezwa, I don't know ulikujaje.
Ulikujaje?
Ukageuka kwa ushindani mkubwa sana.
Kama masiara hivi.
Ulianzia pale kwenye Alikiba, maanake Alikiba alienda break mwenyewe.
Miaka 3.
Alipumzika kama miaka 3 hivi. Amekuja kurudi ndio ikaja ile Return of the King, si ndio?
Yeah.
Return of the King kaja, aliperform kwenye Fiesta, ikawa kubwa sana mpaka Diamond vile vile aliperform.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kwenye ile show ya Fiesta ilikuja muda sasa anapanda Diamond, alipanda Alikiba, wale timu zikaanza kuimba Kiba Kiba na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Diamond anapanda kwenye jukwaa na nguo za jeshi kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Nguo ambazo of course zilimletea matatizo baada ya ile show.
Yeah, hawataki masiara wale.
Yeah, wanajeshi wali mind kutokana na ile kitu kwa sababu wametumia bila ridhaa na nini.
Yeah.
So pale ndo ikaanza sasa rasmi upinzani ukawa mkubwa sana.
Kabisa. Ikatengenezwa. Yeah, ni kweli.
Umeona? Ndo timu zikawa ziko strong, timu Alikiba, timu Diamond. Kutokea pale watu wakaanza sasa kila wanashindana, kazi kazi kazi.
Yeah.
Of course ni kitu kizuri kwa sababu imefanya muziki wetu uwe na challenge na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli kama anavyosema Chris hapa, Kiba alikaa mapumziko kama miaka 3.
Yeah.
Alipokuja nakumbuka alikuwa anafanya interview na ni Spora, kitu kama hivyo, yule sister ambaye yuko nje.
Yeah.
Anasema yeye amekuja kufuta kiti chake kina vumbi, yani akijakaliwa na mtu yote hicho kiti, kwa sababu watu walihisi kwamba pengine Kiba ameshapotea sasa miaka 3.
Yeah. Naikumbuka ile.
Kwa alivyorudi yeye akasema nimekuja kukalia kiti changu, yani nini?
Yeah.
Ni kutoa vumbi tu, kukifuta hivi na kukaa.
Yeah.
Na hapo ndo akatoa mwana sasa. Na ndipo wanavyosema timu zilipoanza.
Yeah.
Of course zinasaidia muziki unakuwa na ushindani.
Yeah, that's right. Na nakumbuka Diamond baada ya, kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye siwezi kipindi kile kwa bado so international, unaelewa? Alivyokuja kutoa My Number One remix na Davido, ile ni ngoma ambayo ilimboost kabisa Diamond akawa level nyingine kabisa.
Yeah, ni kweli.
Ali naye akaja kutoa Mwana, ukawa ni wimbo mkubwa tokea pale ukafungua, unaona, kwa sababu ndo video ya kwanza Alikiba anafanya ambayo naweza kusema ilikuwa ni video kali.
Yeah, kubwa sana. Kali sana.
Ogopa anashoot ile video ya Mwana.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni nini? Godfather.
No, Godfather, yeah, kutoka South Africa, yeah.
Godfather. Godfather.
Godfather anashoot video, ilikuwa ni video kali sana, and of course nao ilimuondoa Alikiba kutoka sehemu nyingine na kumleta Alikiba mpya kabisa.
Yeah, ni kweli. That is it. Na mimi na kwa mfano tuzungumzie kuhusu ngoma tukiacha mwana nyuma kidogo hapa, hiyo Makmuga. Makmuga ni ngoma ambayo story yake inazungumzia mtu ambaye alikwenda kutafuta maisha nje, alafu maisha akamshinda akarudi home na kitu.
Yeah. South huko.
Sasa ilifikia wakati mitaani vijana ambao labda wa Kitanzania wanakwenda nje kutafuta maisha, wakirudi hapa wamefeli, wanapewa majina hayo, wanabatizwa Makmuga.
Makmuga.
Makmuga bwana amerudi bwana hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta ni ngoma ambazo zilikuwa zinatembea katika maisha ya watu, yani majina mtu anabandikwa.
Yeah.
Kama nyingine ile nini Karimu sijui ya Karimu, ngoma fulani ambayo pia ni nzuri.
Haya, Karimu. Yeah. Sasa kutangia hapo imekuwa ni back to back. Kwa sasa hivi kazi zikitoka mtu kama Alikiba, unajua hawa ni wasanii ambao wako tofauti sana. Angalia Ali akitoa wimbo tayari timu zishajiandaa kushindana.
Kabisa.
Diamond akitoa wimbo tayari timu zishajiandaa kushindana, mpinzani wao anatoa nini? Umeelewa vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Inakuza game, inachangamsha game kwa sababu tunapenda kuona vitu kama hivyo wakishindana.
Yeah, ni kweli.
Unajua tofauti na zamani ilikuwa like achana na kipindi kile TMK wanaume na TMK wanaume halisi walikuwa wanashindana kipindi kile, lakini ushindani wao sidhani kama ulikuwa mkubwa kama huu hapa.
Yeah, wanaume family sio wanaume halisi. Amna, kwa mkubwa sana.
Umeona? Huu umekuwa ni ushindani ambao of course tunautaja ni ushindani mkubwa sana kutokana na kwamba timu hizi ziko tayari kila siku.
Yeah.
Unajua kwa mfano kuna kipindi kile imetoa Alikiba ametoa wimbo, wale Wasafi wakatoa wimbo wa Zilipendwa, Seduce Me wakatoa Zilipendwa.
Yeah, Seduce Me. Ilipendwa.
Angalia ilivyokuwa na challenge, watu wanashushana kwenye trending, wakiona nyimbo ya Ali imeshuka views ya, I mean, watu Alikiba supporters wanaanza kufanya promotion like watu wakaangalia ipande.
Yeah, ni kweli.
So ilikuwa pindua pindua.
Mzee, hatari sana, yeah. Yeah, ni kweli. Na huu ushindani wao ukiacha tu kwenye mziki, unaangalia paka maisha ya kawaida. Labda nani ana pesa, unaona huyu ana gari hili.
Yeah.
Zamani ilikuwa nini? Ilikuwa tu kama vile nani anajua kuimba au TMK wanaume halisi, wanaume family, kwamba ubishi wao ulikuwa kwenye kuimba tu.
Yeah.
Lakini sasa hivi ushindani wa labda Kiba Diamond sio kwenye kuimba peke yake, paka maisha ya kawaida, nani ana pesa, nani anajua kuvaa hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaona ina thamani kubwa kwa sasa.
Of course hii inachangamsha game, na swali ambalo tunakuachia mwana SNS, je, ni kweli kwa sababu tunaamini itafika time Ali na Diamond watastaafu, muziki utakuwa tayari ushawatupa mkono na vitu kama hivyo, watataka kufanya mambo mengine, si ndio?
Yeah, kabisa.
Je, tutakuja kuwa na kizazi kingine ambacho kitaleta wasanii hawa Alikiba wenye nguvu kama walionao Alikiba na Diamond?
Yeah.
Mtazamo wako ni nini? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.